Yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inamuhusu Harmonize Konde Boy. Bwana Harmonize bwana amekutana na mrembo mwingine. Ndio maana nakwambia kwamba mwamba kweli yuko single, yani sio poa, ni kila siku tunamuona akiwa na hangout na wasichana wapya, kila siku ni wasichana wapya. Of course bado hatujatambulishwa, lakini huyu bidada bwana nadhani ni mtu ambaye amekuwa akimfuatilia Harmonize kwa muda mrefu sana, kwa sababu amepiga naye picha na tumepita katika page ya Harmonize hatujakutana na hiyo picha, lakini hiyo picha bwana tumeikuta kwa page ya huyu bidada, na hii imehappen pale Los Angeles Marekani, katika ugawaji wa tunzo za BET Awards ambazo zilifanyika usiku wa kuamkia leo, ambapo tunafahamu kwamba BET ni channel ambayo inaitwa Black Entertainment Television, na katika hii channel bwana uwaga wanaonyesha sana lifestyle ya watu wa Marekani weusi. Wanaonyesha lifestyle, wanaonyesha pia mambo ya mziki na documentary tofauti tofauti ambazo zinawahusu. Sasa kwenye upande wa lifestyle uwaga kuna vile vipindi kama vile reality TV shows uwaga zinaruka pale, kama kuna Love and Hip Hop, kuna The Real Wives of Atlanta, yani kuna zile show ambazo kuna ile The Real Wife, The Real Husband of Hollywood ambapo mule ndani kulikuwa kuna wakina Nelly, wakina Kevin Hart na watu wengine kibao. So uwaga kuna hizi reality TV show ambazo pia uwaga zina run katika hiyo channel ya BET daily. Sasa katika upande huo wa reality TV show kuna huyu bidada ambaye anafahamika kwa jina la Florence Dura. Okay? Huyu dada anaitwa Florence Eluche. Sasa hii Eluche sijui nadhani itakuwa ni Spanish name. Huyu dada anaweza kawa ni Mkolombia au Mexico fulani hivi, lakini ana asili ya watu weusi. So huyu dada anaitwa Florence bwana, ni kwamba yeye kwanza kabisa ni msanii, lakini ukiacha kwamba ni msanii, hata page yake pia imechangamka na jumla ya follower milioni 2.8 na yuko verified. Huyu bidada bwana ni cast member katika show inaitwa Love and Hip Hop ambayo inaruka pale pale BET. Umeona katika hiyo channel ya BET huaga kuna kipindi kinaitwa Love and Hip Hop ambapo kinahusiana na mambo ya mapenzi, mambo ya wasanii hao wa hip hop na watu ambao wana date nao, huaga kinaruka pale BET. So huyu bidada amepata umaarufu hapo, lakini pia vile vile ni msanii, lakini pia vile vile huyu dada ni entrepreneur, yani ikiwa inamaanisha kwamba ni mfanyabiashara, it means kwamba ana biashara zake ambazo anazifanya, kama vile ni CEO wa cosmetics ambayo inaitwa Sayat Cosmetic Official, lakini pia vile vile ni Riskeko Collection, ile ni duka lake la nguo, lakini kuna Riskeko Beauty Bar, alafu ana vitu kama vinne hivi anavifanya au vitano at the same time, kwamba anafanya reality TV show, lakini pia vile vile ana biashara zake, kama ana kampuni kama tatu hivi za biashara, na pia vile vile ni msanii wa music huko Marekani. Sasa katika red carpet ya BET huyu bidada alikuwepo, na tumepita katika page yake pale tukakuta amepiga picha na wasanii wengi sana ambao ni macelebrity wakubwa. Nadhani unamfahamu DaBaby. DaBaby ni moja kati ya wasanii wakubwa sana kule Marekani. Umeona bwana, amefanya vizuri sana huyu jamaa, na huyu dada amepiga naye picha, lakini pia vile vile amefanya interview pale red carpet nyingi tu, kama hii hapa inaitwa The Neighborhood Talk ambayo ilikuwa ina happen pale pale BET katika siku ile ile ya tunzo, amefanya nao interview. Tumeona hapa amefanya interview katika sehemu tofauti tofauti. Ni celebrity kiukweli kule Marekani, japokuwa huku hajachana miamba kuja huku nje kama huku Afrika na nini, watu wengi sana wamfahamu, lakini huyu bidada tumemfuatilia kwa karibu ili tuweze kujua kwamba ni nini hasa anacho. Tumejua kwamba ni celebrity. Tumeona hapa amepiga picha na DaBaby. Pia vile vile katika red carpet amepiga picha na msanii mkubwa tu anaitwa Tyrese. Huyu ni msanii wa R&B, lakini pia vile vile ni star hata katika ile movie ya Fast and Furious huyu Tyrese yupo mule. Bwana, lakini pia vile vile huyu bidada amepiga picha na Harmonize. So hicho ndo kitu ambacho kime make headline zaidi upande huu hapa wa Tanzania, baada ya huyu bidada kupiga picha na mtu mzima Konde Boy, na imekuwa ni moja kati ya story nzito kweli kweli. Tunafahamu kwamba Konde Boy sasa hivi yuko Los Angeles, na huyu dada bwana alimuomba Harmonize kupiga naye picha, na Harmonize bwana amejimilikisha, yani kakamata uno utazania sijui ni demu wake au namna gani vipi. So hicho ndo kitu ambacho amekifanya. Baada ya kupiga hivyo akaweka akamtagi kapila kabisa pale Harmonize jina lake kabisa. Bwana, hicho ndo kitu ambacho kime happen. So watu wengi sana hapa wamekuja hapa kuweka comment. Watu wengi sana wamekuja kucomment ki Spanish hapa, Kispaniola. So siwezi kusoma hizi comment, ni za Kispaniola ise. Lakini wabongo huku na wenyewe pia wameruka nayo hiyo. Ni moja kati ya habari ambazo zimetrend sana huku Tanzania. Wabongo wengi sana wamefurahishwa au wamependezwa na jinsi ambavyo Harmonize anavyotuwakilisha in any way. Yani in any and every way huko nje Harmonize anatuwakilisha. Yani namaanisha kwamba huyu jamaa bwana, iwe tu ni kuruka na watoto, iwe ni kufanya production, iwe ni kutoa collabo, iwe ni kuperform, Vyovyote vile ni kwamba Harmonize anatuwakilisha huko nje, so the same thing applies kwa huyu bidada. Sasa hapa Bongo bwana, hii picha imesambaa sana na watu wamekuja wameposti na kuweka ma caption tofauti tofauti. Ngoja nikusomea hapa baadhi ya caption. Kuna page hapa ameandika kwamba Harmonize ni mwanaume mzuri sana, hapa kwangu atatulia. Huyu bidada inasemekana kwamba katika interview mojawapo ambayo amefanya, hilo ni moja kati ya maneno ambayo ameyasema. Kuna mtu mwingine anasema bwana, usingo mwisho miezi miwili hapa kwa huyu bidada. Nadhani inavyoonyesha ni kwamba huyu dada kweli amepania kuwa katika mahusiano na Harmonize, lakini pia vile vile ni mdada mzuri kweli kweli, ana kasura na ana rangi na shepu pia ni moto. Lakini hapa pia vile vile chini hapa katika caption nyingine tena wameandika kwamba hii ni picha ya pamoja ya Harmonize akiwa na Florence, bidada matata kabisa, msanii na mwigizaji huko Marekani. Picha hii Florence ameiposti katika Instagram account yake na kumtag Harmonize. Je, unahisi kwamba kuna nini kinaendelea? Haya, kwa mtu mwingine anasema kwamba kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba kuna page hapa ameandika kwamba Harmonize hana baya na akifa haozi. Hiyo ni moja kati ya post ambazo zimehappen huko mitandaoni. Sasa ngoja tucheki comment ambazo zimejitokeza, wadau wanazungumziaje hii issue ya Harmonize bwana kuwa karibu na huyu mrembo mwingine huko Marekani, Los Angeles, katika usiku wa ugawaji wa tunzo za BET, yani zile ni tunzo za Black Entertainment Television Awards ambazo zimefanyika siku ya jana, na nimekutajia nominations na watu ambao wameshinda na vitu vingine kibao nimekuelezea leo hapa hapa mapema kabisa kuhusiana na jinsi hali ilivyokuwa. Sasa hapa nataka nicheki baadhi ya comment. Kwa mfano kuna mtu amesema kwamba bwana Harmonize na hawa watoto yani yuko dam dam. Kwa mtu amesema kwamba bwana huyu afadhali hata ya Fantana, kiukweli ameandika hivyo. Kwa mtu amesema kwamba kiukweli huyu dada mimi simjui, ila na uhakika kabisa kwamba ana makalio makubwa kwa sababu Harmonize huwaga hatuangushi upande huo. Kwa mtu amesema kwamba huyu ni mtoto wa Mama Dangote keshaona, au hivi mtoto wa Mama Dangote kaona, anauliza kama Diamond ameona kitu ambacho Harmonize anafanya huko Marekani. Kwa mtu amesema kwamba huyu jamaa bora tu arudi, maana nchi imepoa, tumechoka kumsikiliza Ali Kamwe. Unaona bwana, watu wanasema hivyo kwamba Harmonize bora arudi Bongo kwa sababu nchi sasa hivi imepoa. Of course ni kweli kabisa kwamba kipindi ambapo Harmonize yuko hapa Tanzania matukio yalikuwa ni mengi, yani back to back, yani daily jamaa huaga anatoa vioja, watu wanaselebuka huko mitandaoni. Lakini this time around tokea alivyoenda Marekani katika hiyo tour yake, huu ni mwezi wa tatu sasa, kama vile kidogo mitandao imepooza baada ya Harmonize kutokuwepo hapa Tanzania. Okay, kuna mtu mwingine amesema kwamba taarifa ililisha potea. Okay, sijui hapa aliandika nini jamaa, amebananga spelling. Kwa mtu amesema kwamba bwana huyu Harmonize mapozi yote ana lolote hapo, anachotarget yeye ni nyama tu. Unaona bwana, so hiyo pia ni moja kati ya comment ambazo zimejitokeza. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau na wewe pia unaweza ukatokea maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.